Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Mtazamaji wa Global TV Online, tuko nyumbani kwa msanii wa filamu za Kibongo Irene Pancras Uwoya. Pale kuna msiba wa aliyekuwa mume wake marehemu Hamad Ndikumana Katauti. Hapa tuko na miongoni mwa superstar wa Bongo Movie Kulwa Kikumba maarufu kwa jina la Dude, ambaye ni miongoni mwa wahudhuriaji wa msiba huyu. Tunazungumza mambo mawili matatu ambayo anaweza kusema kutokana na msiba huu wa msanii mwenzake kufiwa na mumewe. Dude, habari? Naona kwa msibani hapa, pengine labda ulipokeaje taarifa za msiba wa aliyekuwa mume wake na Uwoya kwa maana ya marehemu Hamad Ndikumana Katauti?
Ya, tulipokea msiba kwa mshtuko. Kwanza moja, Ndikumana alikuwa ni mwanafamilia wa Bongo Movie kwa sababu mkewe alikuwa mtu wa Bongo Movie na mara nyingi hata shida za Bongo Movie amehudhuria, amekuwepo, tumekuwa naye. Hata katika misiba alikuwa anakuja, matatizo mengine mtu akiwa anaumwa alikuwa anajitokeza. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafamilia wa Bongo Movie. Sasa ni kama tumefiwa na msanii mwenzetu wa Bongo Movie kwa sababu Ndikumana ni mume wa Irene Uwoya. Kwa hiyo ni mwanafamilia. Kiukweli imetushtusha na imetuuma sana, lakini bado tunamshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba kifo na kila mtu ataonja mauti. Kwa hiyo mwenzetu ametangulia tu, sisi tuko nyuma yake.
Na pengine taarifa hizi ulizipokea ulikuwa wapi pengine na of course ulikuwa wapi?
Ya, kiukweli nilipokea taarifa nikiwa njiani natoka nyumbani naenda zangu kwenye mihangaiko yangu, na ndio nikapata hiyo taarifa, na nilikuwa nimepigiwa simu na mmoja wa wanafamilia kutoka kwa kina Irene Uwoya kwamba bwana, tumepata msiba, mwenzetu Irene Uwoya amefiwa na mume wake, na nikawa nimepata mshtuko sana niliposikia hizo taarifa. Kwanza sikuweza kuamini, nikajua labda kuna kitu labda kimezungumzwa tu. Nimeendesha gari mpaka nikafika sehemu nayokuwa nakwenda, nikaingia tena mitandaoni, nikaenda kuangalia, kweli baadhi ya media na baadhi ya watu walishaanza kuposti na kusikitika kutokana na kifo hicho. Basi nikawa nimemshukuru Mungu kwa sababu sisi wote tumeumbwa kwa ajili ya kuishi na kufa. Mwisho wa maisha yetu yote ni kifo. Kwa hiyo inategemea tu utakufa mwaka gani au utakufa wakati gani, unatangulia ama unaweza kufika uzeeni. Wengine wameondoka akiwa vijana kama kina Mwalimu Kanumba, kina Adamu Kuambiana. Tumefiwa na wasanii na michezo wengi tu. Kwa hiyo tumeshaanza kuwa tunazoea kwamba ukisikia kifo namshukuru Mungu tu kwamba mwenzangu katangulia, mimi niko nyuma yake.
Ukiwa kama sehemu ya wanabongo movie, unao mpango wa kusafiri kwenda nchini Rwanda kwa maana ya kuhudhuria ama yani kuhani msiba?
Ya, tunaangalia tu taratibu kwa sababu kiukweli ni lazima tumsindikize mwenzetu. Nafasi kama itakuwepo tutakwenda. Sio nafasi ya kusema kwamba familia itoe mchango. La, mimi nauli naweza nikajitolea kwenda na kurudi, na chochote kile kinachotokea kule kinawezekana, kwa sababu hichi kitu sio cha kupanga kusema kama ilikuwa harusi kwamba tarehe fulani kutakuwa kuna hiki kuna hiki. Mwenzetu amepata dharura, basi tunasubiri tu taarifa familia. Tukiweza tutaungana, tutasafiri, tutakuwa pamoja, tutamsindikiza mwenzetu kwenda kumzika kipenzi chake, baba watoto wake.
Ni mazungumzo mafupi kabisa na mmoja wa wasanii wa filamu za Kibongo Kulwa Kikumba maarufu kwa jina la Dude akizungumzia msiba wa marehemu Hamad Ndikumana Katauti, ikiwa ni msiba ambao unamgusa msanii mwenzake Irene Pancras Uwoya. Dude, mimi nikushukuru sana. Pengine labda kama una lolote la kumalizia kutokana na mazingira ya msiba kadhalika, labda uzungumze na watazamaji wa Global TV Online ambao tunaweza kuambia chochote kile pengine.
Ya, mimi nipende tu kuambia watazamaji wa Global TV kwamba msiba ni wa Tanzania, kwa sababu Irene ni kipenzi cha Watanzania. Irene amefanya kazi nyingi za kijamii za Watanzania, ameelimisha na nini. Kwa hiyo ni msiba wetu wote. Maneno maneno tu yapungue, tumzike ndugu yetu, tumzike shemeji yetu. Amezaa, ameacha mtoto. Kwa hiyo tuko pamoja na familia kipindi hiki kigumu, na Watanzania wawe pamoja na Irene Uwoya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni Kulwa Kikumba maarufu kwa jina Dude akizungumzia mazingira ya msiba wa msanii mwenzake ambaye amefiwa na mumewe. Ya nyuma ya kamera amesema Sande Bushiri, naitwa Brighton Masalu. Tuende pamoja tafadhali mpaka hapo tutakaposema bye bye.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua.
Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.